Askofu wa Dayosisi ya Mwanga Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Chediel Sendoro amefariki dunia leo Septemba 10, 2024 kwa ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea eneo la Kisangiro wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro baada ya gari alilokuwa akiendesha askofu huyo kugongana uso kwa uso na lori. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema ajali hiyo imetokea leo Septemba 10 majira ya saa 7:30 usiku wakati gari alilokuwa akiendesha askofu huyo kutokea barabara ya njia panda ya Himo Mwanga kuyapita magari mengine na kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania lililokuwa likitokea Tanga kuelekea mkoani Arusha. Amenukuliwa akisema kuwa kweli leo majira ya saa 7:30 usiku huu kumetokea ajali na Askofu Sendoro amefariki dunia eneo la Kisangiro wilaya ya Mwanga, ambapo gari aina ya Toyota Prado lililokuwa likiendeshwa na askofu huyo kutoka barabara njia panda ya Himo lilipata ajali na kusababisha kifo chake, amesema Kamanda Maigwa. Kamanda Maigwa amesema chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa na tayari mwili wa marehemu umechukuliwa eneo la tukio na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Mwanga. Askofu Sendoro ndiye askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Mwanga aliyeingizwa kazini Jumapili ya Novemba 6, 2016 baada ya kuzaliwa kwa dayosisi hiyo mpya iliyotokana na kugawanywa kwa dayosisi ya Mama ya Pare. Tayari Rais Samia ametoa salamu za rambirambi kwa uongozi wa kanisa la KKKT, huku uongozi wa kanisa hilo nchini ukieleza masikitiko yao kuhusu kifo cha kiongozi huyo. TanzaniaWeb tunatoa pole kwa wafiwa wote. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, apumzike kwa amani.